Okay guys, leo kwenye video tutazungumzia ni vitu gani unaweza kufanya ili na wewe uweze kulipwa katika mtandao wa Facebook. Kwenye hii video nitakuonyesha step by step ni vitu vya kufanya, na hii ndio video pekee ambayo ina kila kitu. Hapa ninazungumzia kila kitu cha kufanya ili uweze kulipwa Facebook. Kila mtu anaweza kulipwa Facebook. Ni wewe tu kuchukua hizi hatua ninazokupa hapa na kufanya juhudi zako, na wewe utaweza kulipwa Facebook. Tutaanza step by step. Kwanza tutaingia kwenye akaunti yako ya Facebook, alafu tutaibadilisha kuwa katika mfumo ambao inaweza kulipwa. Okay? Sasa bila kupoteza muda, hakikisha tayari una akaunti ya Facebook. Wengi wanazo na wengi nimeshaonyesha jinsi ya kubadilisha, lakini haijalishi, nitaonyesha tena. Okay? So, ingia kwenye Facebook account yako. Mimi nina Facebook account yangu hapa ambayo sio professional. Kama sio professional, basi hivi ninavyokuonyesha hapa ndivyo unaweza kubadilisha. Okay? Kwa hiyo nitaingia kwenye account yangu hii ya Facebook, alafu nitabonyeza hapa juu kwenye alama tatu hapa. Unaweza kubonyeza hapo au hata ukabonyeza tu hapa kwenye profile yako hapa pembeni mkono wa kushoto, alafu hapo unaona inaniambia add to story, ina maana hainiandikii kwamba nina followers wangapi. Okay? Nataka ubadilishe account yako iwe ile ya kusema kwamba followers, ina followers. Sasa hapa mimi ili kuibadilisha, unaona hapa pembeni kuna doti tatu mbele ya hili neno liloandika edit profile, pembeni kuna vidoti vitatu. Kwa hiyo bonyeza hivyo vidoti vitatu, alafu tafuta neno limeandika turn on professional mode. Okay? Badilisha kuwa mfumo wa kiprofessional. Kwa wewe utabonyeza hilo neno turn on professional mode, alafu utabonyeza turn on tena. Kisha utaenda na turn on, turn next, nenda next. Hakikisha hapo umeweka public suggestion, kisha next. Bonyeza confirm. Hapa tunaibadilisha account yetu kuwa katika mfumo ambao itatuwezesha sisi kulipwa. Okay? Bonyeza next tena. Bonyeza next. Yes, bonyeza we next. Haya ni mambo tu ya kawaida. Kisha itakuletea sehemu ya kukwambia go to professional dashboard. Utabonyeza go to professional dashboard. Okay? Sasa hapa nimeshaibadilisha kwa nikirudi nyuma sasa hivi, nikirudi kwenye account yangu utaona kwamba haiko vile tena ilivyokuwa. Nikirefresh hapa itageuka, itaniambia nina 10 followers, 0 following. Unaona hii sehemu hapa juu imeandika 10 followers, lakini following 0. Hapo sasa nimeshaibadilisha account yangu, lakini pia kwa chini utaona maandishi ya blue imeandika professional dashboard. Okay? Hapo account yako kama iko hivi, basi ujue account yako ni professional, na ukifuata hizi hatua nazokuonyesha hapa, na wewe pia unaweza kulipwa. Okay? Yeah, sasa baada ya kuwa umebadilisha account yako hivi, Facebook huwa inakupa challenges au inakupa yani challenge au mazoezi ya kila wiki ambayo lazima uwe unayakamilisha. Ni simple, ngoja nikwambie, ukikamilisha haya mazoezi, ukipewa hata mara 5, mara 6, mara 7, ukiona kama unayakamilisha, hiyo inakusaidia kukua, na ukikua ndipo hapo sasa unafikia vigezo vya kulipwa. Nitakwambia pia ni vigezo gani unatakiwa ufikie, nini na nini ili uanze sasa kulipwa. So unachoanza hapa, kwanza kabisa unabonyeza hiyo go to professional dashboard. Hapo sasa tumeanza process. Unaibonyeza go to professional dashboard. Okay? Alafu unaona hapa unatakiwa ubonyeze, kama itakuletea start new challenge, inaweza kukuletea au isikuletee, haina shida. Okay? Ikikuletea go to professional dashboard, hapa juu kwenye jina lako unaona kama Tech Lands hapa. Kwa chini kuna imeandika 10 followers of weekly progress not started. Sijaanza ile weekly progress yangu. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapo kwenye jina hapo hivi, alafu sasa utaona imekwambia weekly progress au weekly challenge, itakuwa imeandika hivyo. Ina maana wewe huu mstari huu wa blue inabidi ufanye challenge mpaka ufike mpaka mwisho. Okay, mpaka mwisho. Sasa hivi tunasema kwamba asilimia 94 bado hazijakamilishwa. Unaona huu mstari wa blue tumeupeleka kidogo tu, ina maana asilimia 6 tu ndo tumekamilisha. Okay? Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kwamba ni kuhakikisha kwamba huu mstari wa blue umeenda mpaka mwisho. Kila wiki hakikisha unaenda mpaka mwisho. Sasa iko hivi, kwa wiki wanataka wanakuambia kwamba labda post video 5 kwa wiki. Facebook wakikwambia post video 5, sio kwamba sasa naona post hizo hizo 5. Mimi nilikuwa nafanya hivi, wakiniambia post video 5, mimi na post video 20 30 kwa wiki. Ina maana sasa wanaona pale kumbe huyu jamaa ana juhudi. Okay. Kesho yake labda wiki ijayo wanakwambia post video 15. Wewe upost 15, post mpaka 40, haina shida. Facebook unaweza kuposti mpaka video 10 kwa siku, 12 kwa siku. Kuna watu wanaposti video 20 kwa siku. Yeye ndani ya masaa 24 hadi ameshaposti video 20. Okay? Yeah. So wewe pia juhudi zako ndo zinakufanya uendelee kukua zaidi. Sasa ili ukue haraka ni kuposti kwa mara nyingi, sio kwamba unawategemea tu wao walichokwambia then unaposti 5 unaishia hapo hapo. Hiyo ni siri tunakupa.
Lakini pia unaweza kaamua tu kwamba uwafuate wao wanachokitaka, lakini mimi sasa kukushauri wewe, wakikwambia 5 post 20, wakikwambia 10 post hata 30 au 40, okay, ili uweze kulipwa. So jinsi ya kufanya size challenge, unabonyeza hapa kwenye weekly progress hapa, alafu kwa chini hapa chini kabisa kuna nimeandika progress. Unaona nimeambiwa kwamba hii wiki nipate followers watatu, yani kuanzia watatu nihakikishe nimepata followers watatu. Sasa wewe lazima uwe unafanya hivi vitu. Okay? Watu wengi wanashindwa kulipwa kwa sababu hizi weekly challenge hawakamilishi. Unapewa weekly challenge leo, unakaa mwezi mzima hujawahi hata kukamilisha. Wanakuja wanakupa nyingine hujakamilisha, nyingine tena. Sasa kwa nini wakulipe? Kwa sababu unaonekana wewe hauna juhudi. Okay? Okay, sasa cha kwanza kabisa nipate followers wangapi? Watatu. Kwa hiyo hapa hii ndo ya kwanza. Ina maana mimi nitahitaji ni post post zangu na alafu pia naweza nikawa na share account yangu mpaka followers watatu wanifollow. Nikishapata hiyo fresh. Haya, challenge ya pili hapa chini imeandika create 4 new public posts. Nitengeneze posti 4 za public. Yaani posti mara 4 angalau. Umeona? Inaweza kuwa picha, video, kila kitu, maneno, hizo zote ni posti. Haya. Huku chini kabisa nakwambia get 5 interaction on your post. Yaani watu wanao interact kwenye post yako angalau wa interact mara 5. Kuinteract maana yake wa comment au wa share au wa like, hiyo zote ni interaction. Okay, ina maana watu watano wakisha like tu tayari. Okay? Ya tatu sasa, ya nne sasa nisema select your profile category. Hii unaweza kuifanya sasa hivi. Nikibonyeza select your profile category nitasema kwamba mimi ni nani? Digital creator. Nitaassume hivyo. Alafu na nikirudi nitakuta kwamba hii imeongezeka sasa hivi, huu mstari wa blue umeongezeka kwa sababu hiyo challenge unaona huku chini ambazo umekamilisha zinakuwa completed, zinawekewa tiki. Umeona? Yeah. So hii ya chini kabisa imeandika explore creator education. Hii pia naweza nikamaliza sasa hivi hapa. Kwa nitaibonyeza tena na yenyewe, then nitabonyeza continue, alafu nitajifanya kwamba nime explore kila kitu hapa, nimeshakisoma. Yeah, alafu nitarudi nyuma. Unaona imeongezeka tena sasa. Huu mstari unaendelea kuongezeka. Nadhani unaona kwamba ulikuwa mdogo, sasa hivi umeanza kuwa mkubwa. Ina maana ukiisha mpaka mwisho, hapo ndo tumemaliza weekly challenge. Na hakikisha kila wiki lazima huu mstari uwe umeukamilisha, yani umeenda mpaka mwisho. Okay? Yeah. So hiyo ndo hatua ya kwanza ya maendeleo yako ya kufanya uanze kulipwa. Hatua ya pili sasa ni kwamba posti mara kwa mara. Kitu kingine, usiposti video za watu. Hata kama umechukua video ya mtu sehemu, hakikisha unaiedit. Watu wanachukua video ya mtu anaenda anaipost kama ilivyo. Hicho ni kitu kibaya sana. Usifanye hivyo, okay? Chukua video ya mtu, nenda kwenye edit yako, iedit, alafu pia usiweke nyimbo za watu kwenye video. Hiyo ni mbaya sana. Watu wengi wanajikuta kwamba anaweka nyimbo za mtu kwenye video, amechukua tu nyimbo YouTube au sehemu yoyote ile, anaiweka kwenye video yako, inaimba kwenye background, then anaenda anaiposti. Hapo utafungiwa na utawekewa copyright na hauta nani. Unachokifanya labda unaenda kwenye Facebook hapo hapo unatumia zile nyimbo ambazo tayari zimekuwa qualified au zimewekewa wameshaongea na wenye muziki, then unaweza ukazitumia. Okay? Yeah. So kitu kingine ni kwamba sasa hivi, zamani ilikuwa ni kwamba ni mpaka ufikishe followers 10,000 ndipo uweze kulipwa na Facebook, lakini sasa hivi wamepunguza mpaka followers 5,000 unapata ile inaitwa content monetization. Nitakuonyesha hapa sio muda mrefu. Followers 5,000 na masaa ya watu walioangalia content zako masaa 60,000. Zamani ilikuwa ni masaa 600,000. Okay? Ukishafikisha tu masaa 60,000 ya watu ambao wameangalia content zako, wewe unaanza kulipwa. Ni vigezo ni viwili tu, na hivyo vya kufuata sheria zao tu. Hakikisha huposti content za watu, huposti maudhui mabaya labda ya ngono, maudhui ya mauaji, usiposti vitu kama hivyo, ni vibaya sana. Ukiposti vitu kama hivyo, video zako zitatolewa na wewe huwezi kulipwa. Okay? Na pia kumbuka kwamba licha kwamba usiposti vitu vya watu, usiposti video ambazo hazina quality. Quality ni kitu cha msingi sana katika mitandao yote ya kijamii, sio Facebook peke yake. Okay? Yeah. So hizo sheria mbili, upate followers 5,000, lakini pia masaa watu walioangalia video zako yafike 60,000 ukijumlisha yote yani, namaanisha. Okay? Ukishajumlisha yote tu, haya turudi nyuma hapa nikuonyeshe kitu kingine. Sasa hapa tutaassume kwa unaona hapa kuna neno imeandika other statuses, monetization not yet eligible. Au unaweza kurudi nyuma hapa. Ukirudi nyuma huku pembeni kuna neno limeandika monetization mbele kabisa. Ukilibonyeza hapa sasa monetization imetokea na neno money, pesa. Haya. Okay, ukija hapa unaona hii hapa moja imeandika content monetization. Baada ya kuwa umekidhi hivyo vigezo, utakuta siku moja umewekewa hii content monetization. Baada ya kuwa umefikia vigezo sasa, alafu utaambiwa uset hii content monetization kwako. Okay, ndio hii hapa. Au unaweza ukaibonyeza hii content monetization afu ukabonyeza interested, fanya hivyo kwenye account yako.
Congrats, you've been invited to
Ukaibonyeza, Alafu ukasema hapa neno limeandika interested, wewe libonyeza hili neno, alafu unaweza ukasema hapa "I am interested", ukaandika hivyo, alafu ukabonyeza submit interest.
To a new content monetization beta, which lets you and I'm here to tell you about it. The content monetization beta combines three existing ways to make money on Facebook into in-stream ads, ads on Reels, and performance.
Ina maana hapo umewatumia kwamba ninapenda nimnipe hii huduma ya kupata pesa kwenye content endapo tu mimi nikishafikizi vile vigezo ambavyo vinahitajika, nipewe haraka moja kwa moja. Okay? Hicho ni kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanya kwenye account yako kwenye content monetization hapo. Sasa baada ya kuwa umefanya hivyo vitu guys, baada ya kuwa umefanya hivyo vitu, lakini pia kumbuka ufanye kitu kinaitwa two steps authentication kwenye account yako, yani kuweka ulinzi kwenye account yako. Sasa so hakikisha unaweka ulinzi kwenye account yako, na baada ya kumaliza hapo sasa utagundua kwamba baada ya kuwa umekidhi hivyo vigezo, na hapo wewe ndio utaanza kulipwa. Ni hivyo tu guys, ni hivyo tu. Wewe fanya juhudi, fanya vitu nilivyokuelekeza hapa, na wewe utaanza kulipwa pia na Facebook.